Ama niwaimbie.
Imba.
Nilikuwa na mchumba wa
Acha. Cheki, mimi nipigie niimbe.
Pigia chogina wewe. Toleo unapiga hadi kelele. Hey, ushisikia kwa Biblia zile mawe zitaamka ziimbe siku za mwisho? Ni hizi. Hamna talent.
Acha,
Hamna talent.
Wewe talent yako ni gani? Talent yako ni gani?
Msomi, mimi ni msomi.
Msomi?
Mimi ni msomi.
Msomi nalipa. Msomi nalipa.
Italipa.
Wapi?
Wewe hujui kuimba na unaongea.
Nyamazeni! Nyamazeni, nitachidi hapa nimewambia mnyamaze. Eh? Nichidi hapa nimewika wika, mnadhania nyinyi ni watoto? Washa niwaambie. Kama unajua ulikuwa unaongea, ujue nimeandika jina yako kwa hii noisemakers list na ninaipelekea Mr. Macharia saa hii.
Yeah! Oya! Cheki. Hope umeniandika times 5 juu I was the loudest.
Ndio.
Manze.
Kwanza wewe nimekuandika times 10.
Wala. Manze, usikie kwa list noisemaker. Mimi nimeandikwa times 10. Mimi naongoza. Mimi
Me as long as jina yangu kwa hiyo list niko sawa.
Piga sherehe.
Wase, kwani nimefanya nini prefect? Nimepatana naye na kamejam.
Ai, usikie ametuandika noisemakers. Sasa si akaona si hata tushtuki, tunachangamka tu.
Hai, ngoja, ashaandika list.
Hey, ashaandika list hata ndio amepelekea Mr. Macharia saa hii saa hii.
Hai, na sijaandika.
Gayo!
Andika
Mbona hujasema andiko na Na si ulikuwa hapa na yeye.
Andika Tunapiga kelele.
Wamaiza, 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 ngoja, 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 ngoja. Unaweza andika jina yangu kwa noisemakers list yenye unapelekea Mr. Macharia? Juu si kwa class ukiandika.
Mbona niandike jina yako kwa noisemakers list na huko una make noise?
Well, I just want to be part of the noisemakers list. So, if you don't mind, kindly add my name in the list.
Hapana, I cannot include your name in the noisemakers list na huko unapiga kelele.
Please.
No. Rudi class.
Tafadhali Aki.
Nimesema urudi class.
Sawa tu. Wamaiza.
Nimesema ulu. Kwani what has gotten into these students? Why are they so excited when their names appear on the noisemakers list? This is really weird.
Usikuwe na wasiwasi. Guys, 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 today I want to show you how trading can not only be profitable, but also something exciting with the Pocket Broker. I'll take you through the registration process, tournaments, rewards, and features that makes trading feel like a game and not just a normal routine. Let us start with registration. First of all, registration is fast and very simple. All you need to do is to fill your email address, password, and my promo code. Use my promo code in order to get bonuses on your balance and also extra benefit while starting. One of the most exciting features here is tournaments. You can join free tournaments or paid tournaments and compete with other traders for a prize pool. The goal here is simple. Achieve the best trading results within a limited time. Winners share real prizes. And for free tournaments, you can compete with no risk at all. There are also gems and rewards. And guys, this is where trading becomes more fun. Gamification. For active trading, achievement, participation, you earn gems. And these gems, they can be used in the marketplace for bonuses, risk-free trading, cashbacks, upgrades, or they can even be sold.
The more active you are while trading, the more rewards you unlock. I mean, here trading feels like progress and not just numbers. Pocket Broker has this unique feature that helps you customize your workspace. That is multi-chart mode, flexible indicators, colors, language. Everything adapts to your trading style. There is also an active community whereby traders communicate, share experience, and support one another. Also, there is regular giveaway on social media. That is extra rewards, bonuses, and prizes for active users. So guys, let me quickly show you a live trade. So here I am opening a position. I have successfully closed it. So ladies and gentlemen, this is how quickly and smooth trading works on Pocket Broker. As you can see, Pocket Broker turns trading into something exciting. Tournaments, customization, rewards, and community. So ladies and gentlemen, join Pocket Broker today, actually now. Click the link on my description to join. Also, remember while you're registering to use my promo code so that you can get bonuses and other benefits. I wish you all the best as you start your trading journey. Remember that trading is all about consistency. Hapana, I told you that everything is under control. Si ndio? Wasi unajua mimi I'm that guy. Biashara ya mapera inaweza shika. Sikatai tuko season ya avocado, lakini we hebu piga hesabu we avocado na mapera. Hiyo itashika. Hapana bo, wewe niamini. Sina maana kuambia Kenya tofauti tafute ni lori kubwa. Yusaka unaona wakulima wa Nakuru. Hey, yeah, hey. Tukipata lori kubwa ni hivyo. Sawa sawa sawa. Okay. Sawa. Wewe fanya research wewe ukijua mtu mwenye kona lori kubwa, you're just going to update me. Okay, sawa. Come in. Haya Wamaitha.
Yes.
Karibu sana.
Asante. I have brought you the list of noisemakers that you had requested.
Oh, ndio anasumbua kwa class.
Yes.
Ah, very nice. This is very good. So go back to class and call these people for me. Sawa sawa.
Right away, sir.
Sawa sawa. Waambiwe wakuje, lazima ni deal na wao. Customer wamepatikana, acha sasa nianze kazi. Wacha nianze kazi immediately. Haya. Cha kwanza nifunge hii mlango just in case of anything.
Lazima nikule smoky leo.
Where are you going? I'm asking you, where are you going?
We are going to see Mr. Macharia in his office.
Mnaenda kumwona kwa nini mgonjwa?
Hapana, our names were written in the noisemakers list. So when the prefect...
Wewe. Mbona unamguza? Ama hutaki aniambie kile mlikuwa mnafanya?
No, sir.
Continue.
Our names were in the noisemakers list. So when Mr. Macharia was...
Stop there. I know what you are going to say. Yaani nyinyi baadaye mkae class msome. Kazi yenu tu ni kupiga makelele kwa class. Eh? Nauliza, kazi yenu ni kupiga tu makelele kwa class. John.
Yes sir.
Na wewe Kimondio. So umejoin hii group ya kina Joginda?
Yes.
Na hujamaliza school fees. Now listen. I'm going to deal with you before you go to Mr. Macharia's office for proper discipline. Follow me to my office. Hey, hey, hey! What's wrong with these students?
Yaani nawaambia wanifuate to my office alafu wanatoroka. Wewe Joginda, Joginda.
Hello, KADUSKO Network family. I'm here to remind you about the KADUSKO Kids Festival still happening on 25th of April at City Primary Ngara Grounds from 10 a.m. There are going to be lots and lots of activities. Kutakuwa na face painting, quad bikes, merry-go-round, bouncing castle, playing station, and a lot, lot more to do. And the favorite part of the day is you're going to meet your favorite actors from KADUSKO TV. I'm even so excited. I know you're asking yourself, where can I grab my ticket? Well, our tickets are found at www.kaduscotv.com. And guys, 80% of the early bird tickets are already sold out. And coming this Saturday on 19th of April, we are going to close the early bird ticket slot and move on to the advanced ticket. So, kama haujachukua tiketi yako, unangoja nini? Chukua sahi, mapema ndio best. Parents, grab a ticket for yourself and also your child. See you there on 25th of April from 10 a.m. at City Primary Ngara Grounds. Kujeni tujibambe.
Mr. Macharia! Mwalimu fungua!
Mwalimu fungua!
Mwalimu fungua!
Joginda!
Yes.
Is that you?
Yes, it's me, cha fungua.
Nini baya?
Mwalimu Mr. Wanjala anatukimbiza na kona mbio sana, fungua. Hey, mwalimu.
Ati mnakimbizwa na principal?
Yes, cha.
Mbona?
Chawe fungua.
Principal anakuja huku?
Eh, ndio anakuja kwa anakaribia mwalimu, fungua. Hey, mwalimu, hey. Mwalimu hurry up.
Na nafungua.
Hey, okay. Mwalimu ndio huyo. Mwalimu, hey, cha fungua.
Cha.
Mwalimu fungua.
Cha.
Nini mbaya? Why? What's wrong? Joginda, nini mbaya? What's happening?
Mbona mnakimbia? Why you running?
Mr. Wanjala, what's going on?
Hawa wanafunzi nimewapata huko nje. Time ambayo ni ya class. Nimewauliza mnaenda wapi? Wakasema wanakuja kwa ofisi yako kuja kukuona. Nikawauliza wanakuja kuona kwa nini? Eti wanakuja kuona wachape kwa sababu they were making noise in class. Nikawaambia kabla wakuje kuona, wakuje kwa ofisi yangu ni watandike ndio wakuje kwako. But to my surprise, they ran away.
Mmetoroka. Yaani principal anawaambia mwende kwa ofisi yake, mnatoroka. Joginda, Kimondio, how can you do such a thing? Joginda.
Mwalimu, prefect alikuwa ametuambia tukichelewa kuja kwa ofisi yako utatuongeza viboko. Sasa sisi tukaona tukuje kwanza kwa ofisi yako tuchape, kwa sababu tungeenda kwa ofisi ya Mr. Wanjala tungekawia huko sana, viboko ziongezeke. Sasa tukaona tukuje kwanza kwa wewe utuchape, alafu ndo turudi kwa Mr. Wanjala tumalizie vizuri.
Yeah. Nonsense. Pathetic. Photosynthesis. Kenya mnasema ni ujinga. Do you know who he is?
Yes.
Mnajua ni nani?
Principal.
Apart from being the principal, do you know who he is to me? He's my senior. Sasa, yes. Yeye ndiye ameniandika kazi. So before respecting me, you should first respect him. Sasa, So hiyo ni makosa mmefanya.
yes.
Very big mistake. Sasa, yes. Mr. Wanjala, I'm really sorry for that. Pole sana. Fanyaje Mr. Wanjala? Shika kiboko. Wachape. Wachape kwanza, anza nao.
No problem. Just deal with them.
Okay.
And after you are done, make sure you send them to my office.
Okay, sir.
So that I can deal with them. And sikiliza, if you don't come, deal with them.
Sasa mwalimu, I will. Wa kila mtu magoti chini. Nasema mpige magoti.
Mwalimu jamaa.
Magoti, pigani magoti hapo chini. Can you kneel down? Haraka piga magoti. Look at you.
Mwalimu mkuu anawaambia mwende kwa ofisi yake alafu mnakuja kwa ofisi yangu. Why? Students, when the prefect came in my office, I remember I told her very well to come in class, awaambie mkuje kwa ofisi yangu. I don't remember me telling her ati mkikawia nitawaongezea viboko. Sikumwambia kitu kama hiyo. So I want you to tell me, mbona amedanganya principal? Eh? Kwa nini venye mwambie mwende kwa ofisi yake, mmekuja kwa ofisi yangu?
Teacher, tulikuwa tunakuja kwanza tukule mayai alafu tuende kwa ofisi yake atupunish.
Na nonsense. That is nonsense. Nonsense. Mnawezaje fikiriaje hivyo? Mnawezaje fikiriaje kitu ujinga hivyo? Jonte, hiyo ni akili gani unatumia?
Yes. Joginda.
Mbona unatumia akili ya Joginda? Kwa nini? Mbona mfikiria hivyo?
Teacher, we are sorry.
Eh? Yaani badala muende kwa ofisi ya mwalimu mkuu, mnyoroshwe, alafu mkuje niuzie mayai na smoky, mnatoroka mnakuja kwanza. Jonte.
Yes sir.
Wakirato.
Teacher, we are sorry.
Wacha kuniambia you are sorry. Nyinyi mnajua kama principal angeingia huku ndani apate hii trolley, kenye angenifanyia? Mnajua kenye angefanya?
Yes teacher, angekwambia umgongee mayai tatu.
Angeniambia nimgonge, hata una adabu. Eh? Mbona mnaongea ujinga? Eh? You think that whatever I'm doing here is legal? Mnadhani mimi kuuzia mayai is legal? Whatever I am doing is illegal. Mnasikia?
Yes.
Na kama principal angepata trolley hapa, ningevutwa kazi. Ningemwaga unga. Eh? Is that what you want?
No, teacher.
Si ndio?
No, teacher.
Mnajua ningevutwa kazi.
No, teacher. Since we are aware of what could have happened to you, teacher, we promise we'll never do it again.
Yes, sir. Yes, sir.
We promise.
Sikizeni hapa. From today, sitawahi uzia mtu yote wa klasi yenyu mayai ya masmoki.
Hey! Sorry, mwalimu. Mwalimu akipole, we are sorry.
Teacher, we can't survive without mayai.
Yes, mwalimu, we can't.
Teacher, we can't survive.
Can you go to class?
Teacher, we can't survive, teacher.
Nasema go to class. Darasani.
Survive.
And then kwa darasa. Look at you. Atitishia. Tuliona kwanza tukuje kwa ofisi yako tukule kama yeye na katimoki. Nonsense. Nyinyi mnataka kuniharibia kazi. Hii trolley nilikopa hapa ni alipa mdogo mdogo alafu pepo nyinyi.
Mr. Macharia anakaanga aje, anawezaje kata kutuuzia smoky na maji ya kitu kama hiyo? Ah.
Utisha sasa ameanza kujifanya sasa na sisi tunategemea tu promote hii biashara yake. Lazima hiyo biashara ianguke, lazima itaanguka.
Ah, Jonte, biashara ya Mr. Macharia haiwezi anguka. Juu hata asipotuuzia, shule iko na wanafunzi wengi, ataenda uzia wanafunzi wengine so.
Siamini nitakaa hii wiki yote bila kukula hizo smoky na venye nilisikia ziko tamu. Ah.
Chekini wasee, tulieni manze. Mimi niko na idea moja crazy yenye itafanya bado tukulezo mayai na smoky.
Idea gani?
Oneni hapa. Since Mr. Macharia amekataa kutuzia mayai na smoky, mimi naonaje? Tuziibe.
Hapana,
We, tuibe Mr. Macharia. Depa.
Acha nini niwaambie, hakuna mtu hii dunia hawezi ibiwa, kila mtu anaweza ibiwa, hata polisi mwenyewe anaibiwa.
Joginda hapana.
Cheki, mnaonaje?